Mtazamaji hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Naam, kila kuchao Wakenya wanazidi kupoteza imani na uongozi ulioko mamlakani kwa sasa. Wanaopinga utawala wananyamazishwa kwa kupigwa risasi ama hata vitisho kutoka kwa viongozi. Hapo jana Rais William Ruto alitoa wito kwa Wakenya kutoharibu nchi, akisema kwamba ni nchi ni ya kila mmoja, ila kwa upande mwingine pia hawezi kukwepa lawama za kusababisha uharibifu huo. Leo mtazamaji, tumekuandalia waraka maalum ulioandikwa kwa Rais William Ruto wa Kenya. Mheshimiwa Rais, hii barua ni yako.
To our children, if there is any misstep, we apologize.
Hayo ni maneno ya hekima kutoka kwa kiongozi, maneno yatokayo kwa ustadi na ubora wake, ila yangekuwa ya busara iwapo yangeandamana na vitendo. Hizi ni picha za matukio ya Juni 14 mwaka jana. Vijana wa Gen Z walijitokeza kwa idadi kubwa kupasa sauti zao kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024. Wakiandamana tu kwa amani, wengi walimalizia safari yao kwenye vituo vya polisi, huku wakuu wa idara ya polisi wakijigamba na kujipiga vifua na kuapa kulipiza kisasi. Licha ya kuwa hukushtuliwa na lolote, hata maandamano ya taifa zima uliingiwa tu na hofu pale bunge lilipovamiwa, na hapo ndipo zaidi ya vijana 60 waliuawa.
I have directed all the organs of our national security to deploy measures to thwart any attempt by dangerous criminals to undermine the security and stability of our country.
Ila kwako na wandani wako, hawa walikuwa wahalifu sugu waliojihami. Kisha siku chache baadaye ukabadili msimamo na kutangaza mageuzi kadhaa na hata kufuta baraza lako la mawaziri.
And after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya.
Wakenya walikuamini, ila uliwacheza kama wasemavyo wenyewe. Uliwafuta kazi ndio uliowarejesha kazini. Huku hayo yakijiri, mauaji ya wanaopinga utawala wako yaliendelea, wengine wakitekwa nyara na wasiwahi rudi. Ila mwenyewe uliendelea na ziara zako, ukiendelea kuuza sera za utawala wako bila kutamka jambo kuhusu maovu yanayotendeka.
Wale wa chuki, wale wa migawanyiko, tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani.
Mauaji ya hivi juzi ya mwanablogu Albert Ojwang yalikuwa chanzo cha maandamano mengine yaliyosababisha vifo vya waandamanaji waliokuwa wakiandamana kuhusu mauaji ya kiholela ya polisi. Mapema mwaka huu, wakati wa ziara yako jijini Nairobi, uliandamana na vijana wahuni waliovurugu amani na kuhangaisha wakazi wa Nairobi. Hata hapo hukusema jambo, Mheshimiwa Rais. Wandani wako Mheshimiwa Rais walitangaza hadharani kuwa wangetuma wahuni na lengo la kuua waandamanaji.
Wacha niwaambie kutoka hapa Sigor, kama mnafikiri hawa vijana wachache wamekuja Nairobi na rungu ndio wameletea hii shida, mkuje wiki ijayo ndio mjue vijana ya Pokot wako hapa. Vijana mko wangapi wako tayari kudefend serikali? Twende Nairobi, twende Nairobi, tupambane na hao, tuwaonyeshe, tuwaonyeshe.
Aliyepigwa risasi hapa ni Boniface Kariuki. Hali yake pale hospitalini sio ya kupendeza Mheshimiwa Rais. Ila yote tisa kumi ni kwamba kwako wewe umewamininia sifa tele maafisa wa polisi waliofanya haya. Waziri wako wa usalama Kipchumba Murkomen naye anazidi tu kuchochea.
Na msiogope, eh? Wakati mtu ameshakuja police station anataka kuchukua ofisi ya serikali, anataka kuchukua bunduki, anataka kukukujia maisha yako, pita na yeye. You are doing a very good job to save this country. Na as long as I'm the Minister of Interior, sitapika pika kona kona, niko na nyinyi kabisa.
Hata vituo vya runinga ikiwemo KTN Vilizimwa kwa kupeperusha maandamano yaliyoshuhudiwa nchini.
Threats have actually been actualized and we have been switched off from mainstream, but you can catch us live from YouTube.
Ujumbe kwako Mheshimiwa Rais ni kwamba Wakenya wanaoandamana wakiwa na bendera za Kenya mkononi, chupa za maji, simu za rununu si wahalifu. Wanadai tu uongozi bora, uwajibikaji na mwisho wa maovu yanayoendelea.
Namna hisia mbalimbali.